Kwanza si tushaifanya blunder.
Blunder.
Nikupe story.
Mwecheche. Nipe. Ile ni mbaya.
Kuna time Tuko na huyu wife. Wife akaandikwa kwa salon kuosha wanaume nywele wakishanyolewa. Mimi nikaa nafanya job mbili, ya kupika chips. Yeah, nakumbuka moja ya kupika chips, nyingine ya nini, kuchonga viazi asubuhi. Naamka saa 10 nachonga viazi mpaka saa 12. Hizo ni ndoo ngapi?
Ndoo mbili.
Nalipwa mia ngapi?
Ndoo moja so.
Eh. Nikitoka ile asubuhi by saa 12 si nishachambua.
Ushamaliza.
Namwachia wife mia ngapi?
200.
Mi naenda hustle nyingine kwaga napika mahali chips, masmokie smokie, manini, makababs. Naenda huko napika hizo masmokie, makababs, lakini asubuhi nishachonga viazi, nishamwachia wife breakfast. Sasa tuko safi. Wife anaenda zake kuoshaosha wanaume nywele kama kawaida. Nikaona hii job ya wife kuosha wanaume nywele hapana, hii nitapoteza bibi. Alafu kipindi hicho ndo mapenzi moto
Ni mwecheche.
Moto. Nikamchukua wife nikamwambia, bana, tuendege tukae nawe kwa hiyo shop tufanye biashara. Mwenye hiyo biashara kuona niko na wife akaongeza stock.
Kazi ikaongezeka.
Kazi ikaongezeka, like akaongeza stock, akafanya shopping. Nafikiri tu kuna venye huyu jamaa alikuwa anamwangalia wife wangu na jicho nyingine. Wife alivyokuja tu akajaza stock. Jamaa akaniletea tray ya mayai 80. 80 trays za mayai. Hiyo duka yake alikuwa amepimp vizuri, shelf ni ya kioo. Mimi nikazipanga mwanaume. Shelf kwanza nimebeba 20, shelf nyingine 20, shelf nyingine 20. Shelf nimekwambia ni ya
Vioo.
Bas. Nikapanga mayai 80 crates.
Au usiniambie kitu nafikiria.
Jioni tukamaliza kazi, tukafunga mlango. Ile sasa niko, unajua hizo milango unaingiza mkono hivi. Si unazijua? Nikaingiza mkono mwanaume, nafunga mlango, kufuli ya kwanza chap, kufuli ya pili chap, kufuli ya mwisho ni ya tatu. Si unajua hizo milango zinavyokuwa ya chini.
Ya chini, hapo katikati, alafu chini.
Ile nafunga ya chini. Naona vitu zinamwagika zikikuja hivi. Hii nini tena? Kuangalia hivi mayai. Kuchungulia hivi. Ah, tray zilishashuka kitambo baba. Ya kwanza ilishukia ya pili, ya pili ikashukia ya tatu, ya tatu ikashukia ya nne, ya nne ikashukia. Woo! Sikufungua hiyo mlango, nilichungulia hivi. Nikamwambia wife, bado sija deposit pesa kwa M-Pesa, niko na 6,000. Ushaifika Migori? Sijawahi. Hivyo ndo nilirudi Migori.
Allahu Akbar.
Hivyo ndo nilirudi Migori.
Hey, hawezi amini. Hey.
Baba, yule bosi wangu alikuwa ni Mkikuyu. Nikajua jamaa ataniua. Na unajua 80 crates hiyo inamaanisha ningefanya kazi, nilikuwa nalipwa shilingi 3,000 per month. Hiyo inamaanisha ningefanya kazi for almost hata 6 months
Bila
bila kulipwa. Kwa hiyo inasema 6 months bado singetosheleza kumlipa ile pesa yake, but angenionea huruma Pengine because me, unajua tu pia hii hard working pays.
pengine yani. Si ndio?
So mi kuona hivi nikasema tu Nikamwandikia tu message, bana, tray zimevunjika, navyokujua utaniua, mi nimeenda nyumbani.
Hiyo ni shock.
Jamaa akasema hey, ah, sawa, kama umeamua kwenda nyumbani sawa. Nikachukua ile line nikatupa, nikaiumauma nikatupa, nikachukua simu nikakuja Migori. Kuja Migori nikakaa home siku
Hiyo sio moja umekuja nyumbani hata hiyo ni mnatumia
nyumbani kwa shosho yangu hapo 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 Wuoth Ogik. Nikakaa siku hii
siku moja.
Kumbuka transport tulilipa 1,000 1,000, nikawa nimebakiwa na 4,000.
4,000.
Hiyo 4,000 wife na kama ameshikilia ameisunda, sisi tukarudi nyumbani. Kaambia nyanya, huko Nairobi vimetushinda tumerudi. Sasa unajua hao wazazi wanafurahi.
Umekuja nyumbani.
Au kina nyanya, yeye anafurahi.
Hao wanapenda sana umekuja nyumbani.
So blunder tena. Nikaona kwa neighbor kuna nyumba. Nikamwambia unajua mapenzi, nikumbuka hapo mapenzi yetu imeshika. So hakuna venye nitafanya mambo yangu Na huyu wife nyumbani.
Nyumbani.
Because mara tunalala na makazi na nini. Kesho yake mimi nikaenda nikakodisha nyumba 4,000. Nyumba ni 5,000 lakini nikampatia landlord 4,000. Nikamwambia bana, chukua hii 4,000 kitambo month iishe. Mimi nitakuwa nishapata kazi na hiyo nyumba nimemaliza.
Nishapata.
Nikachukua nyumba, nikamlipa landlord 4,000. Kumbuka landlord ni babu yangu. Hapo hapo tu kando.
Unacheza.
Kumbuka landlord ni babu yangu.
Nataka kukutana na babu yako.
Eh, Jackson Opio. Nikachukua nyumba. Naendaje kuishi kwa hiyo nyumba? Naendaje kulala kwa hiyo nyumba?
Hamna vitu.
Shosho yangu akanipa nini? Jamvi. Na duvet hizi Tukachukua sasa ile jamvi, tukaweka nguo zangu, nikaweka nguo zangu nalala juu.
Mbili.
Alafu duvet tunajifunika. Day one tukalala. Baba, kuamka asubuhi hivi,
Kifua.
Wife vitu zimejichora hivi. Kuangalia hivi chwarini. Zimejichora kama alivyolala.
Oh, ile nini ilikuwa imebeba.
Ile jamvi iko na nini chwarini noma. Unaona? Ile jamvi iko na chwarini noma. Si tuka maisha ikaendelea, tunalalia hivyo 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 hivyo, life inaendelea. Sijui wife akajichanganya nini, anaenda kuongea na shosho.
Hapo hapo nyumbani.
Oh, tumbo inaniuma sijui nini, zile matumbo zao za period. Shosho akampa dawa ya kienyeji. Mi kwenda kugusa hivi, mimba.
Ah,
Bro, nyumba haina kitanda, haina nini, mtu ashapata mimba.
Bulanda. Bulanda. Eh, hii ni mbaya.
Sasa naona shida zinaongezeka, na unajua wanaume mara nyingi hatukubaliki mimba kiharaka haraka.
Ah, ni ukweli.
Huyu mtu anatapika tapika nini nini nini, kumkimbiza district, mimba.
Ndo confirmation.
Nikapewa job studio fulani inaitwa Cafet. Hapo sasa ndo pona pona yangu kidogo, nikaanza kupata kazi. Hapo Cafet nilikuwa nalipwa 5K, pesa mingi sana. Asante sana CJ. Now those days tulikuwa tujui hata 5K na nguvu gani.
Hawakujua.
Tukapiga kazi na CJ karibu miaka 3 ama miaka sijui ngapi. 5,000 ilikuwa pesa mingi. Nyumba hapo nilikuwa naishi Nyumba ni 5,000, nilipa kwanza 4,000, nyumba ni 5,000 na nalipwa 5,000.
Kwa nyumba ni 4,000.
So kwa akili yangu naenda kufanya kazi nikaajiriwa nalipwa 5,000. Sasa inamaanisha issue ya rent Ushasort.
Usha sort. Sasa ni kula kula, mavazi, nini na nini.
Sasa ni ujanja ujanja zangu zingine za kusurvive, mavazi na kukula kula. But mamangu alikuwa ananipenda sana, alikuwa ananipa backup. Karibu kila end month anarusha kitu, karibu kila end month. Hata actually end aliniambia, "Ah, acha kazi hii unaumia." Mi kazi zangu zote nikiacha ujue ni mamangu. Ambia watu waache kukuchezea.
So umesukuma kafi 3 years.
Ah, nikaachana hiyo job, nikaingia hustle zingine. So safari ya Nairobi kuja Migori bana haikuwa rahisi. Ni mataa.
Haukupanga. Yani safari ya kutoka Nairobi kuja huku wewe haukupanga.
Ah, But nashukuru Mungu pia Nairobi nisingeiweza.
Ile ilikuwa ni bulanda. Yaani tuseme watu wengi kutoka Nairobi.
Na Nairobi unajua pia nishaajiriwa. Marketing manager Taraja Safaris.
Nadhani Taraja nishaiwaona.
Taraja Safaris.
Nimewajua.
Nalipwa pesa nzuri. Huyu mwenye 20 Riz. Yeye na KRG The Don ndo walikuwa wenye Taraja Safaris. Hao ndo walikuwa mabosi wangu. Taraja Safaris. Nairobi nishaajiriwa na Nizo Montana.
Director mkubwa.
Nairobi nishaajiriwa na Christina Shusho. Nairobi nishaajiriwa Nairobi nao nimepiga.
Shida ya Nairobi ni kwamba utakuwa na jina kubwa kubwa lakini mfuko inakataa.
Unapanda na kushuka, unapanda na kushuka.
Kuna wakati hata jina inakuwa kubwa kushinda mfuko. Ni blunder.
Kama wakati tukifanya kazi na Nizo, bana, jina ilikuwa kubwa mpaka mama yangu akatoka huko aliko manchi za nje akakuja Nairobi kuniona hivi.
Kuona Obasco One.
Akakuta hakuna kitu. Jina kubwa, hakuna kitu napata.
Hiyo ni kweli. Hiyo hata mimi hiyo niko na experience sana unaona.
Ah, jina kubwa
Watu unapiga kazi lakini wapi? Mtu akikuona online anajua ah, huyu anaingiza pesa lakini We.
Ah, Nairobi ni ngumu.